Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, tunakuamini, ni wewe tu Bwana, ni wewe.
Tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya ibada ya mafundisho. Yaani ibada ya mafundisho ni ibada iliyo kamili. Unapoenda ibadani lazima usikilize mafundisho, kwa sababu mafundisho yanakutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine, yatakupepeta, sawa, yatakufundisha, yatakujenga. Una makosa katika hiki, sio kwamba inakukosoa, lengo ni kukujenga. Aidha kupitia yale mafundisho utakuja kugundua kwamba kumbe katika hiki nakosea, katika hiki kumbe natenda dhambi, katika hiki kumbe kufanya hiki hakinitengenezea urafiki mimi na Mungu. Na ukumbuke kwamba usiruhusu dhambi kwenye maisha yako ikawepo hata moja, kwa sababu kwa kupitia hiyo dhambi moja inaweza kupeleka jehanamu. Amini usiamini. Kwa ni jukumu la kila mtu kufanya nini? Kukimbia dhambi kwa gharama yoyote, kama nilivyosema mwanzo. Kwa tukasema kwamba habari ya mafundisho ni ibada iliyokamilika, na mtu yeyote unapoenda kanisani, hiyo ibada lazima iwe sehemu yako. Lengo ikutoe mahali katika ulimwengu wa roho, katika hali ya mwili, kwa sababu katika hali ya kimwili tunajifunza vitu vingi huko duniani, na kuna vitu vingine tumeviadapt ambavyo sio sahihi. Kwa mfano, kuna mtoto ulizaliwa, umezaliwa tumeweza kuvalishwa suruali kwa mwanamke, umekuwa na hiyo vitu ni tayari kwa maisha. Sasa mwisho wa siku unapokuja kanisani, ni lazima uelekezwe na kufundishwa kwamba katika huu ufalme kanuni za mtu yeyote anataka kumuona Mungu ni lazima awe na tabia hizi, lazima afanye haya, lazima asifanye haya. Vile unavyokuja kanisani na kuanza kufundishwa, labda acha hicho kitu, unapokuwa unaacha ndivyo unavyojenga uhusiano wako na Mungu na utatengeneza urafiki na Mungu. Lakini na sio kung'ang'ania kile ambacho unasema nimezaliwa nacho, hakiwezi kukusaidia. Tukazungumzia kwa habari yetu tukasema kwamba hiyo ni ibada kamili ya mafundisho. Lazima ufundishwe, kubali kufundishwa na kubali kuyaishi yale mafundisho kutoka, ili yawe na impact kwenye maisha yako. Sasa kipengele cha pili ni kwa habari ya sadaka. Kwa habari ya sadaka. Sadaka ni ibada kamili kwenye maisha, kwenye ibada. Wakristo wengi wanachukulia hili swala kama rahisi tu kwamba nina uwezo wa kwenda ibadani, ninaweza nikasifu, naweza nikasikiliza neno, lakini siwezi nikafanya nini? Siwezi nikatoa sadaka. Mimi nikushauri, yani mtu kuto kutoa sadaka liwe ni jambo ambalo umeshindwa kabisa. Umeshindwa kabisa. Lakini sadaka ni ibada iliyo kamili. Na ndio maana ukiweza kusoma kitabu kile cha Mwanzo, nafikiri Mwanzo 4 kitu kama 3, 3, 4 hapo inaanza kuelezea kwa habari sio ya Habili na Kaini, sio anatoa sadaka. Utaelewa kwamba kwa nini walikuwa wanatoa sadaka. Amina. Kwa tunapozungumzia sadaka, mtu kufanya sadaka, kutoa sadaka au kufanya ibada kwa njia ya sadaka inapokuwa ibadani, ile ni ibada kamili. Kwa nini mtu anatakiwa kutoa sadaka? Na kwa nini mtu hautaki kutoa? Yaani kwa nini mtu hataki kuondoka ibadani bila kutoa sadaka? Na sadaka inamaanisha nini kwenye ufalme wa Mungu? Au ina impact gani kwenye ufalme wa Mungu? Inatafsirika vipi? Amina. Nina pointi chache hapa nikasema hivi: kutoa sadaka ni kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yako kwa habari ya uchumi wako au utafutaji wako. Yaani unapokuwa unaenda kanisani na inapofika saa ya ibada ya sadaka na unachukua kiwango chako cha pesa kwenda kutoa sadaka madhabahuni, ile sio kupitisha muda kwamba uonekane wewe umeenda kutoa sadaka. Ile ni ibada ambayo ni halisi kwenye maisha ya mtu, na ile ni ibada ambayo katika ulimwengu wa roho ina athari kubwa sana katika ulimwengu wa giza na faida kubwa sana katika ulimwengu wa Mungu. Kwa kitendo cha kuchukua hatua ya kutoa kiwango chako cha pesa, sio tu kutoa kiwango. Ndio maana kuna mafungu ya 10 ya taifa. Leo nitazungumzia tu sadaka, sitazungumzia kwa habari ya fungu la 10. Ingawa nyingine nikipata muda nitakuja kufundisha. Nikasema hivi, kutoa sadaka ni kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yako kwa habari ya uchumi wako au utafutaji wako. Ile tafsirika vipi? Ni kwamba katika maisha ya kibinadamu Mungu alivyotumba nature ndivyo ilivyokuwa hata kwa Kaini. Kaini alikuwa mwingine alikuwa anajishughulisha na habari ya kulima, mwingine anajishughulisha na habari ya mifugo. Ni kama tunatekeleza lile andiko ambalo Mungu alituambia kwamba mwanadamu atakuwa kwa nini? Kwa jasho. Sio maana yake? Tayari tunatekeleza lile Lile andiko kwamba mtu yeyote ni lazima afanye kitu ili afanye kitu. Yaani ili wewe ule ni lazima ufanye kazi ili fanye nini? Ili ule. Sasa kile kitendo cha kwenda kutafuta pesa na ukafanikiwa kuzipata pesa na pia ukafanikiwa kula ukaendesha maisha yako yakaenda, kile kitendo cha kuchukua asilimia fulani ya kiwango cha pesa ulichoipata na kwenda kutoa sadaka madhabahuni, ile ni ishara ya kuappreciate kwa Mungu. Ile inatoa utambulisho mbele za Mungu kwamba Mungu, ninatambua kwamba hii pesa niliyoipata nimefanikiwa kula, wakati fulani na uwezo wa kusolve mahitaji yangu madogo madogo, nikaenda hospitali nikatibiwa, nikasolve changamoto hizi hapa na pale. Nina uwezo wa kufanya hivyo ni kwa sababu kuna mahali wewe ndiwe ulioruhusu hii pesa nikaipata na nikaona uwezo wa kusolve haya mambo. Hiyo ndiyo tafsiri ya sadaka. Ndio maana nikasema hivi, kwa habari ya sadaka, sadaka ni ibada kamili. Na unapokuwa unafanya vile katika ulimwengu wa roho unakamilisha, una appreciate mbele za Mungu. Mungu, pasipo wewe hii pesa niliyoipata nisingeipata. Ndio unachukua asilimia fulani unaenda kupeleka wapi? Madhabahuni. Kile kitendo cha ile pesa mtumishi wa Mungu kula inaashiria katika ulimwengu wa roho kwamba umekuwa tayari kudhabihu kiasi cha nafsi yako, usikitumie wewe, atumie mtu mwingine. Inazungumzia kwa habari ya sadaka. Sadaka inaweza kuwa kwa njia nyingi, inaweza kwenda kuwaona mayatima pia ni sadaka. Leo natuzungumzia kwa ibada ibadani, sadaka ya ibadani, sadaka ya kawaida uliyoizoea. Amina. Nikasema hivi, kutoa sadaka ni kumwambia Mungu kuwa vyote ulivyonifanikisha na kunipa wewe ndiye msababishaji na mtoaji. Sio kama unaelewa? Kuna kuja kugundua kwamba tunapokuwa tunaenda kutoa sadaka hatuendi kutimiza wajibu. Hatuwezi, yani sio jambo ambalo unatakiwa ulichukulia kama tu kwamba lazima niende mbele au natimiza wajibu. Ni lazima ufanye kitu ambacho unaamini katika ulimwengu wa roho kinatengeneza athari hata katika ulimwengu wa giza kutokuwa na access kwenye maisha yako. Kwa sababu pia unapokuwa Mungu amekusaidia umepata kiasi cha pesa, kwa ku appreciate kama tulivyosema ni kama kutambua au ku appreciate, ukachukua kiwango chako cha pesa ukaenda kutoa madhabahuni kama sadaka. Katika ulimwengu wa roho unampa nguvu Mungu kwenye maisha yako. Unampa Mungu nguvu kwenye mifumo yako ya kiuchumi. Unampa Mungu nafasi ya kuwa na haki ya kuwa na uwezo wa kusimamia hatua zako na biashara zako. Kwa nini? Kwa sababu katika kile unachokuwa unakipata unaonyesha ushirikiano kwa Mungu kwamba Mungu, najua unanipigania. Najua hivi vitu ninavyovipata sio mimi, ni wewe ndio ulinifanikisha. Kwa sababu hiyo ni kama tu kuheshimu na kutambua kiasi fulani hiki hapa na kipeleka madhabahuni pako. Kile kitendo cha kuchukua kile kitu na kwenda kupeleka madhabahuni, ingawa kwa jinsi ya kimwili tunasema kwamba tunampa mtumishi wa Mungu anakula, lakini kile kitendo kinaonyesha appreciating, yani kukubali na kutambua nafasi ya Mungu kukulinda na kukushindia kwenye biashara zako na kwenye majukumu yako yote unayoyafanya. Kwa mtu yeyote unapokuwa unaenda kanisani, kama hauna uwezo wa kutoa sadaka, tunaweza tukajumuisha hapa tukatumia hata pia fungu la 10. Kama hauna uwezo wa kutoa kiasi cha pesa au sadaka ya asilimia fulani katika Mungu anapokufanikisha kwenda kutoa sadaka mbele za Mungu madhabahuni, tafsiri yake ni kwamba hautambui kile Mungu alichokupa. Hautambui ile pesa uliyoipata kwamba Mungu ndiye aliyekusababisha na ndiye aliyekuwezesha kukupa. Sio kama mnaona? Na kama hautambui, tafsiri yake kuna wakati fulani unaweza ukampa nafasi shetani, kwa sababu Mungu anakuwa hana haki juu ya hizo biashara zako au majukumu yako au hivyo vyanzo vyako. Kwa sababu Mungu anakuwa hana haki juu ya ile biashara yako, na tayari unakuwa ushavunja ile kanuni ya sadaka. Tukija kwenye habari ya fungu la 10, Biblia inasema kwamba asilimia 10 fanya nini? Ubaki madhabahuni. Kwa kitendo cha kuvunja hiyo kanuni, shetani katika ulimwengu wa roho anakuwa na haki kwenye biashara zako. Kwa Kwa sababu Mungu hajipingi na Mungu anajifunga kwa neno lake. Mungu hawezi kupigania wakati neno lake mwenyewe amesema nitakubariki katika hatua hizi na hizi. Ukishindwa kutekeleza zile hadui, shetani anakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na hata kama Mungu anataka kufanya kitu kwenye maisha yako, shetani anakuwa na nguvu kwa sababu ana point. Kwa kutoa sadaka ni ku appreciate, kumwambia Mungu we, natambua. Na kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa na utafutaji na uchumi, ni lazima uwe na uwezo wa kutoa sadaka katika kile unachokipata. Hiyo inakamilisha ibada kwenye kipengele kinachoitwa uchumi kwenye maisha ya mwanadamu. Yaani mwanadamu yeyote lazima atafute, kwa sababu ili ule lazima utafute. Sasa ile kufanya ibada na ku appreciate, kumtambua, yani kuonyesha kwamba Mungu nakutambua kwenye utafutaji wangu katika maisha yangu ya utafutaji, na kutambua na nakuheshimu, na ninajua kwamba wewe ndio unayesaidia, wewe ndio msaidizi wangu, wewe ndio mfanikishaji wa kila kitu. Ni lazima sadaka ihusike. Sio kama tunaelewana? Haya. Pointi nyingine ikasema hivi: sadaka ni kumtukuza Mungu katika maisha yako juu ya majukumu yako. Hivi vitu nafikiri nimevizungumzia, lakini pointi nyingine ikasema kwamba mtu unaposhindwa kumshukuru Mungu moja kwa moja unamnyima Mungu nafasi ya kuwa na nguvu juu ya majukumu yako. Yaani tafsiri yake ni kwamba hauoni kama Mungu anakusaidia kuyapata unayoyapata. Yaani kama unaweza ukapata hela ukaenda kufanya mambo yako ukapata hela, kwa hauna uwezo kutoa shukrani, sadaka, kwa unaweza kufanya nini? Tafsiri yake ni kwamba hautambui kile unachokipata kwamba ni Mungu ndiye anayekusaidia. Tafsiri yake ni kwamba unajitumainisha kwamba mwenyewe kwamba pasipo nguvu zangu hichi kitu sikikipata, ni tafsiri yake. Yaani kwamba haumtambui Mungu katika uchumi wako au katika fedha unazozipata au katika vitu au mashamba, sio whatever, kwa mtaji usema swala la kilimo, mazao unayopata, ndio tafsiri yake. Okay. Pointi nyingine ikasema kwamba sadaka yote iliyo hai na yenye nguvu au kumgusa Mungu ni lazima iwe na uwezo wa kukugusa pia mwenyewe. Amina. Kwenye habari ya sadaka pia sio swala la kutoa tu sadaka yoyote ile. Mtu umeenda umepiga piga mishe zako huko, umepiga piga mishe zako, umepata milioni 1, unapeleka sadaka buku mbili. Kweli? Kweli? Kwa sadaka yoyote ile, sadaka yoyote ile iliyo hai na yenye nguvu au yenye nafasi ya kumgusa Mungu kwa ukubwa, ni lazima iwe na uwezo wa kugusa kwanza wewe mwenyewe. Inapofika saa ya kutoa sadaka watu waliojiungamanisha na madhabahu za giza, lazima utoe kitu ambacho kinakugusa. Kwa watu wanaotumikia madhabahu za kishetani watakuwa wananielewa. Kuna wakati fulani naambiwa kabisa umtoe mtoto unayempenda. Na wakati fulani ukitoa kitu ambacho hakikuumi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kunakuwa na hisa. Unaweza kujua. Lengo ni nini? Kwa kupitia kile kitu ambacho unakipenda, ukitoa kile kitu cha thamani unachokipenda katika ulimwengu wa giza, ukiwapa, ndipo na wenyewe wanakutajirisha na maradufu. Hata kwenye ufalme wa Mungu ina nafasi hiyo hiyo. Ni kweli hatujapewa nafasi ya kutoa kafara, lakini lazima uwe na uwezo wa kumgusa Mungu katika kitu ambacho unaona kabisa hiki kweli, hata kama ni mbele za Mungu kweli kimefika. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa ni lazima tuwe na uwezo wa kutoa kitu ambacho unaona kabisa hapa kwa uchumi wangu nilionao, hiki kuna kitu katika ulimwengu leo nimefanya. Kuna mahali nimemgusa Mungu. Hiyo ndio tuna formula tunatengeneza kitu kinaitwa sadaka.